Tayari ratiba ya raundi ya 18 imekwisha kutoka, ambapo ni mzunguko wa pili ndio unaenda kuanza na ndio itakuwa basi ni raundi pia ya 18. Sasa kama ambavyo tunajua kuna baadhi ya timu ambazo zina viporo, lakini haijalishi, lazima mzunguko wa pili uweze kuanza. As we know kwamba Simba Sport Club walianza na Ihefu, basi mzunguko wa pili pia wataenda kurudiana na Ihefu na yeye ndiye atakayekuwa ni mwenyeji wa mchezo. Simba Sport Club amekwisha kucheza michezo 14 na amebakiza viporo vitatu ikiwemo kiporo chake dhidi ya Namungo FC, kiporo dhidi ya Azam FC, lakini pia kiporo dhidi ya Dodoma Jiji FC. Hivyo vitajulikana mwakani kwamba watacheza lini ili kufidia viporo hivyo, lakini maisha yanaendelea. Nitakuletea ratiba nzima ambayo ninayo hapa kwa mzunguko huo wa pili unaoenda kuanza na kutimua vumbi siku ya kesho, ambapo mchezo wa kwanza kabisa utakuwa Simba Sport Club anaenda kukipiga dhidi ya Ihefu FC, ambapo mchezo huo utapigwa mishale saa 10 kamili jioni pale Mkapa Stadium. Lakini mchezo mwingine basi ni Polisi Tanzania dhidi ya Azam FC. Mchezo huo utapigwa mkoani Kilimanjaro, Moshi mjini, saa 10 kamili za jioni, viwanja vya Ushirika. Itakuwa ni siku ya tarehe 31, yaani siku ya Alhamisi. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni Tanzania Prison akirudiana na Yanga, Tanzania Prison akiwa ndiye mwenyeji wa mchezo na mchezo utapigwa pale Nelson Mandela Rukwa saa 10 kamili za jioni tarehe 31. Coastal Union anaenda kukipiga dhidi ya Namungo tarehe 31 Mkwakwani Stadium Tanga saa 10 kamili za jioni, huku Mwadui FC ataenda kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo utapigwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 Mwadui Complex Shinyanga. Na mchezo huo utakuwa basi ni saa 8 kamili za mchana. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni JKT Tanzania versus Kagera Sugar. Mchezo utapigwa tarehe 1 mwezi wa kwanza Jamhuri Stadium Dodoma saa 10 kamili za jioni. Ruvu Shooting atakipiga dhidi ya Mtibwa Sugar tarehe 2 ya mwezi wa kwanza Mabatini Stadium Pwani saa 8 kamili ya mchana. Mbeya City atakipiga dhidi ya KMC saa tarehe 2 ya mwezi wa kwanza Sokoine Stadium Mbeya saa 10 kamili za jioni. Gwambina FC atakipiga na Biashara United, itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa kwanza pale Gwambina Stadium Mwanza saa 10 kamili za jioni, na ndipo ambapo tutakuwa tumemaliza raundi ya 18. Simba Sport Club ndiye anaenda kutufungulia raundi yetu hiyo siku ya kesho. Mchezo wa kwanza alikipiga dhidi ya Ihefu, mchezo uliokuwa mgumu kweli, Ihefu akiwa ni mwenyeji, mchezo uliomalizika kwa goli 2-1. Lakini basi kesho pia marudiano yataenda kutokea, huku stories zikiwa ni nyingi kuhusiana na Jonas Gerard Mkude, lakini pia Clatous Chota Chama. Tukiachana na hayo basi nikwambie tu kwamba pia tunao vinara wa magoli top score, wenye magoli kuanzia 4 na kuendelea mpaka yule ambaye na magoli mengi kuliko wote. Bana, tunaye John Raphael Bocco ndiyo top scorer wetu akiwa na magoli 8 lakini pia tunaye Adam Adam na yeye ana magoli yake 7, ni anashika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu ipo kwa Prince Dube kutokea pale Azam akiwa na magoli 6, lakini pia Meshaki Abraham ana magoli 6, Clatous Chota Chama ana magoli 6, Seif Abdalla ana magoli 5, Full Zul Maganga na magoli 5, Meddie Kagere ana magoli 5, Obrey Chirwa ana magoli 4, Ayubu Lyanga ana magoli 4, Raizini Haji ana magoli 4, Daniel Lyanga ana magoli 4, Yusuf Mhilu ana magoli 4, Rilantis Lusajo ana magoli 4, Kibu Dennis ana magoli 4, Bigirimana Blaise ana magoli 4, Deus Kaseke ana magoli 4, Michael Sarpong ana magoli 4, Lamine Omoro ana magoli 4, Yakobo Sogne ana magoli 4. Deus Kaseke, Michael Sarpong, Lamine Omoro, Yakobo Sogne wote hao kutokea Young Dar es Salaam Africa. Hao ndio top scorer wetu kunako ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia tu nikukumbushe kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara kama hivyo kuna viporo baadhi, huku Simba akiwa anaongoza kuwa na viporo vingi akifuatiwa na Namungo wakiwa wana viporo. Sababu kubwa ya kuwa na viporo na kwenda kwanza mzunguko wa pili huku hawajamaliza mzunguko wa kwanza, sababu kubwa ni kushiriki ligi ama kushiriki michuano ya kimataifa. Yanga amecheza michezo 17, Biashara amecheza michezo 17, lakini pia Polisi Tanzania naye amekwisha kumaliza michezo 17, Kagera Sugar amekwisha kumaliza michezo 17, Mtibwa Sugar amekwisha kumaliza michezo 17, lakini Tanzania Prison amekwisha kumaliza michezo 17, huku Coastal Union ikiwa imemaliza michezo 17, JKT Tanzania ikiwa imemaliza michezo 17, Mbeya City ikiwa imemaliza michezo 17, Ihefu akiwa amemaliza michezo 17 pamoja na Mwadui wakiwa wamemaliza michezo 17, huku pia Azam FC akiwa na michezo 16 ana kiporo kimoja kutokana hajacheza na Simba. Ruvu Shooting akiwa na michezo 16 hajacheza na Namungo, huku basi Dodoma Jiji akiwa na michezo 16 hajacheza na Simba Sport Club. KMC ana michezo 16 hajacheza na Namungo. Gwambina akiwa na michezo 16 hajacheza na Namungo. Huku basi Namungo na yeye akiwa ndiye mwenye viporo vingi kuliko wote akiwa na michezo 10 na amecheza michezo 13 bado minne, Simba akiwa amecheza michezo 14 bado mitatu. Hiyo tutakuwa tumeiacha, tutaendelea na raundi inayofuata. Yanga nikwambie tu tayari yupo bado yupo amesimamia usukani akiwa anaongoza ligi akiwa na historia nzuri ambayo ameiandika. Amemaliza raundi bila kufungwa mchezo wowote, ana alama 43, huku Simba akiwa na michezo 14 na alama 32, Azam michezo 16 alama 29, Biashara United michezo 17 alama 26, Ruvu Shooting michezo 16 alama 25, Polisi Tanzania michezo 17 alama 23, Kagera Sugar michezo 17 alama 22, Dodoma Jiji michezo 16 alama 22, Mtibwa Sugar michezo 17 alama 22, huku KMC michezo 16 alama 21, Tanzania Prison michezo 17 alama 21, Gwambina michezo 16 alama 19, Coastal Union michezo 17 alama 19, Namungo FC michezo 13 alama 17, JKT Tanzania michezo 17 alama 17, Mbeya City michezo 17 alama 13, Ihefu michezo 17 alama 13, Mwadui michezo 17 alama 12. Hiyo basi ndiyo chati zetu ambazo zimekaa, tukianzia na ratiba, lakini tukianzia na top scorer wetu wanaogombania kiatu cha dhahabu, lakini pia nimekusogezea baadhi ya timu zenye viporo, msimamo wa ligi umekaa vipi. Yote kwa yote umeyasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi mwanamichezo wako Rehema Hamisi. Hii hapa ni Dream Online TV. Usiache kutufuatilia kwa kuendelea kuzifuatilia habari zetu, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia uweze pia kulike pale utakapozipenda. Kuacha maoni yako ni kitu cha msingi. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.